A good consciousness through the word of God. When we encounter a right understanding, pale ambapo unapata kulielewa neno kama vile ambavyo Mungu anataka ulielewe, then linasababisha unakuwa na uelewa mzuri juu ya jambo fulani au juu ya eneo fulani. Kwa hata jambo linapokuja unakuwa na uwezo wa kudili nalo kutokana na uelewa mzuri ulionao. A good consciousness, ufahamu mzuri, ufahamu mwema ambao unao. Wonderful. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Mstari wa pili, na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia. Mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Sasa mwana wa Mungu, nikwambie kauli hii ya ukitaka na namna ambavyo Yesu Kristo tutaona namna ambavyo anaijibu inaonyesha kwamba hakukuwa na ufahamu au uelewa mzuri kwa huyu ndugu. Kama angekuwa na ufahamu mzuri wa ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu kwake, kama vile ambavyo Yeremia tulisoma siku ya Jumatatu, Yeremia 29:11, kama angejua mawazo ambayo Mungu anamuwazia ni mawazo mema, kama angejua muda ule ambao amesimama na Bwana mbele yake, Bwana alilokuwa analiwaza au kusudi lilokuwa kwake kwa huyu ndugu ilikuwa ni jema, asingemwambia Bwana ukitaka, kwa sababu wakati wote Bwana anataka watu wake watakaswe. Wakati wote Bwana anataka watu wake wao wazima. Kumwambia Bwana ukiweza waweza kunitakasa kivipi ni ukoma. Maanake amtakase, amtoe kwenye ile hali ya ukoma. Ni sawa sana mtu mwingine aliye mgonjwa amwambie Bwana kwamba Bwana ukiweza waweza kuniponya. Maanake mtu huyu hana ufahamu ulio mwema wa kujua kwamba Mungu anaweza kuponya au ni mapenzi ya Mungu kwa watu wake kuwa wazima. Ukijua kwamba ni mapenzi ya Mungu kwako wewe kuwa mzima au kupona kwenye hali ulionayo ya udhaifu wowote, huwezi kumwambia Mungu ukiweza waweza kuniponya. No. Huo sio ufahamu mwema, huo sio ufahamu mzuri. It's not a good consciousness. So having a good consciousness, it is to speak the right way. It is to pray in the right way. It is to live in the right way.